Thank you.
Kitu ambacho umekiona ulitarajia kwenye matarajio hayo ambayo umeyaona leo?
Okay, so mengi tuliyatarajia. Hii ni mechi yetu ya kwanza kabisa kwenye idea yetu ya Amka Malkia. So ni jambo kubwa ambalo limefanyika. Tunashukuru sana kwa watu wote ambao wamefika na washukuru sana media pia kwa kutuonesha support. Sio jambo dogo. Nashukuru kwa wachezaji wa timu yangu, lakini pia nawashukuru kwa wachezaji wa timu ya Aisha Masaka kwa kuamua kusupport. Wachezaji wote unaoona wakiwa wanacheza hapo, wengi wameitwa timu ya taifa, wengi wanacheza ligi mbalimbali, so hakikuwa kitu kidogo kabisa. Na kuiconnect hii, kutengeneza hii ilikuwa ni jambo kubwa ambalo tumelifurahia. So mimi nimefurahi sana kuwepo hapa.
Ndio, kwenye upande wa entertainment kwa maana burudani, watu wamekuona. Tupe experience yako ya kucheza football na wachezaji kama hivyo wa national team ambao umecheza nao.
Of course hawa ni professional footballers, mimi sio professional footballer. Lakini napenda kuahidi tu inayokuja nitakuwa nimejifua kwa hali ya juu sana. Nitacheza hata dakika zote. Yaani kwa hiyo mnisubirie kwa hamu kwa sababu mimi ndo nitakuwa nayafunga yale magoli. Mmemwona Stumai anavyopitisha mpira huku na huku, ndo nitakuwa mimi hiyo inayofuata. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, yes.
Ndio. Matokeo ni 2-2 na 2-2.
Ndio tumeshinda mbili. Tumeshinda mbili.
Mmeshinda 2. Nimekaona ile goli la pili ambapo mnafunga umeenda kupiga kama Jude kwa mashabiki wao kule.
Ni muhimu sana. Tumeshinda hizi mbili. Naomba wakumbuke. Mimi sijui wao wamefanyaje, watajua wenyewe hiyo timu pinzani, lakini sisi tumeshinda mbili, yes.
Shauri yao. Staili ya ushangiliaji ile kama Jude.
Ilikuwa hivyo.
Ulijiandaa au ilitokea?
Ilitokea tu. Mimi sinajua nina kipaji. Ilitokea tu, but it was very nice.
Ndio.
Yeah.
Wito wako sasa kwa wadau wengine ambao kuna baadhi ya wadau ambao wamewasupport ikiwemo Azam Media, wito wako kwa wadau wengine next time ambapo mnafanya jambo kubwa kama hili, kwa sababu tumeona mna promote ukiacha ile kuchangisha, lakini mna promote vijana wengine wenye vipaji kuweza kuibua vipaji vyao.
Yeah. Cha kwanza napenda kusema asante sana kwa wadhamini wetu wote. Wametuonesha nguvu kubwa sana kuanzia Azam TV, tuje Hyatt Kilimanjaro, Aisha Masaka Foundation wenyewe, Mira Me, The Amani Foundation. Support imekuwa kubwa, sanitary pads. Najua sio kitu kidogo na hii imezidi kutuongezea nguvu. Hata tulivyoenda hatukutegemea tuliowapata na tumewapata. So kwetu ni a very big step na tunashukuru sana kwa hiyo love na support ambao wametuonesha.
Frida, kimsingi kitendo kurudisha kwa jamii.
Yes. Ndio.
Leo tumeona asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa uwanjani ni wachezaji, lakini pia wako wanawake wengine ambao kusema ni celebrity wa kawaida, sio wachezaji.
Ndio. Yeah.
Pengine katika misimu ijayo mnakuja kama wachezaji ambao wao sio wachezaji,
Celebrities wengine.
kama alivyokuwepo leo Rose nanilii nani msanii Rose.
Of course, Rosa unajua ni timu Masaka. Sasa sijaelewa kocha wao kwa nini hajamuingiza uwanjani. Mimi Rosa aliniambia atawafunga watu wengi vitu vingi sana. Kwa nini nilikuwa namuogopa namsubiria. Sijui kocha aliona kitu gani, lakini of course tunahamu itaendelea kuwepo wengi na watafanya kama ulisoma tulisema ni All Stars Football. So tunataka tuwaendelee kuwa push hata hawa walokuja hapa mabinti wadogo, natamani wawaone wale All Stars na kuwa inspired. Kwa hiyo hii ilikuwa jambo la muhimu sana kwetu. Yeah. We good.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.